Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, endelea kutaja sunna za udhu. Leo tunaangalia sunna ambazo hazijafikia daraja ya kuwa wajibu, yani inawezekana kwa kusahau ama kwa kutokukusudia ukaziwacha na udhu wako usiharibike. Na hizi ni baadhi ya sunna kama nne hivi au tano tu. Sunna ya mwanzo ni kupiga mswaki, asiwaku qablahu, kupiga mswaki kabla ya kuingia katika udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana kupiga mswaki mpaka akasema, laula an ashuqa ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli wudhu'in wa inda kulli salati au inda kulli salati wa wudhu'in, kwamba nisingeonea tabu, labda ingekuwa jambo zito sana huu umma wangu, basi ningewaamrisha wanapiga mswaki kila wanapotia udhu na kila wanapoenda kusali. Kwa hiyo ikabaki kwamba hii ni amri iliyopendekezwa, si iliyokuwa ya wajibu, kwamba mtu anapoweza basi kabla ya kutia udhu apige mswaki. Hii ni sunna, inaweza mtu akaiacha kwa sababu au kwa kusahau bila kuidharau na kuipuuza, na ikawa haina tatizo udhu wake. Na pili ni ghaslul yadaini ila rusghain, kuosha mikono miwili mpaka katika hizi viganja, yani hivi viwili, kabla ya kuanza kuyatumia maji yale, na ambapo tulisema ndio sehemu ya kusema bismillah, kuviosha hivi viganja viwili, na hasa mtu ambaye anatumia mikono yake katika kutia udhu, basi aoshe katika kutekea maji yale na kuyachukua, basi aoshe viganja viwili kabla ya kuingia katika udhu, na hii ni katika sunna. Sunna ya tatu baada ya hiyo ni kufanya mara tatu unapokutia udhu. Ukifika kwenye viungo ambavyo unaviosha, uvioshe mara tatu, ambapo ni mikono, kuanzia viganja vyako vyenyewe hivyo viwili, mikono, uso, miguu. Maeneo hayo kuosha mara tatu ni sunna. Na vile vile ni sunna sehemu za kufuta iwe mara moja, yani sikio na kichwa ni sehemu zinazofutwa, kufuta mara moja ni katika sunna za udhu. Na maana hizi ni sunna ambazo unaweza usifanye na udhu usiharibike, tukumbuke hilo swala. Baada ya hapo kuna kufuta masikio. Kufuta masikio ni katika sunna za udhu. Unapotia udhu masikio yako uyafute ndani na nje, yani uchukue maji, tulisema yale maji unaweka kichwani, basi yale maji unayofutia kichwani uliochukua kwa ajili ya kufutia kichwani, basi baadhi yake pia baada ya hapo fute masikio, yani unachukua maji unaroweka, unaenda unafuta kichwa, ukimaliza unafuta na masikio mara moja, inatosha. Hii ni katika sunna. Na sunna ya mwisho katika udhu ni kusoma dua baada ya udhu. Imethibiti kwamba zipo dua mbili ambazo zimethibitika kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaelekeza baada ya udhu watu wasome dua. Kwanza maarufu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ni dua utaisoma ambayo fadhila zake ni kubwa. Mtume amesema mtu atakayekuwa akitia udhu alafu anasoma hii, basi baada siku ya Kiyama Allah atamfungulia milango ya pepo, mlango wowote anaotaka aingie. Ipo dua nyingine ya hadithi kutoka kwa Abi Said al-Khudri, anasema mtu akitia udhu akimaliza akasoma subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, pia ni katika sehemu ya dua. Kwa utachagua ima usome hii ama usome ile. Na tanbihi tu muhimu, kwa kuwa tumetaja dua hii, tuwakumbushe Waislamu kwamba katika swala ya udhu, katika masala ya udhu hakuna dua maalum zilizothibiti kwamba tofauti na hii mbili tu, hii na ile bismillah. Yani hakuna dhikri yoyote kwamba mtu anaweza akasoma kati ya udhu labda Allahumma bayyid wajhi, Allahumma kadha. Haya ni mambo ambayo wameweka wanachuoni, mtu anapotia udhu aweze kuyatamka ili kuweza kumfanya awepo katika ibada ile moja kwa moja, lakini hakuna tatizo mtu asipoyasema, na kwanza asili yake hajathibiti. Dua zilizothibiti ni mbili tu, ni bismillah mwanzo na dua baada ya udhu ambayo ni hiyo tumesema, ima hiyo ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, ama hii ashhadu la ilaha ashhadu la la sharika la, dua ya mwanzo uliosoma, hii ya pili subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, na ile ya mwanzo ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hakuna dua nyingine iliyothibiti katika udhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.